Hey, ni wewe?
Ni mimi.
Yaani siamini kama nimekuona tena. Halafu umenenepa, umependeza. Hongera zako.
Hata wewe umenenepa, umependeza na minyama koo. Mbona kama unataka kulia?
Ni bora tu nilie, huenda machungu yangu yataisha. Dani, nalilia penzi langu, nahisi nishalipoteza. Vipi? Mbona na wewe una huzuni?
Unajua nini Mika? Mimi sikutegemea kama nitakuwa na leo.
Ndio umeshakutana na mimi tayari. Dani, kumbuka wewe ndio furaha ya moyo wangu. Basi naomba unioe haraka sana.
Mika, mbona ghafla hivyo?
Kumbuka uliniahidi, pia ulisema utauza mashamba yako yote ili uweze kunioa.
Sawa, sio kitu. Fanya hivi. Naomba namba yako.
Vipi Jose?
Safi, kwa na.
Vipi Jose?
Safi.
Angalia hapo na mdogo wangu. Mbona hata bilingani hamna hapa? Jose, wa bilingani hapa?
Hamna.
Bamia.
Bamia hamna.
Nyanya chungu.
Nyanya chungu hamna.
Hoho.
Hamna.
Hata karoti hamna.
Hata karoti hamna.
Sasa na wewe Jose, si ufunge tu hapo vitu vyote hamna.
Sasa nikifunga lazima nitakula.
Ah, na wewe bwana. Kwa tunafanyaje? Hapo twende hapo mbele kuna kigenge na kionaga pale. Angalie. Haya Jose.
Dada.
Niambie.
Safi, yani nimekumisi dadangu.
Wewe tena mara hiyo tu. Uko poa?
Niko poa.
Vipi, umeshapika?
Zamani. Na hivi leo nilivyokuwa na kabando.
Wewe tena. Yaani ukiwa na bando unalitendea haki.
Sana kabisa. Shoga yangu umetoka
kwa mama mdogo.
Dada we muongo. Kwa mama mdogo unafurahi hivyo? Sio kweli.
Acha tu nifurahi. Tena nina furaha iliyopitiliza. Mwenzako wakati narudi njiani. Ngoja kwanza. Mama yuko
ndani.
Amerudi.
Kitambo amelala. Vipi tena? Shoga yangu hapo kaubuyu.
Na mdogo wangu. Musa mdogo wangu. Natambua kwa sisi hatuna baba, hatuna mama. Mimi ni kama mama, mimi ni kama baba. Kwa hiyo nawaomba wadogo zangu, narudia tena, nawaomba wadogo zangu, yaliyofanyika nyuma yote yawe yamepita. Tukiendeleza kufanya kama yaliyopita, vizazi vyetu vitakuwa na laana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Imeisha hiyo.
Hata mimi pia dada. Najua nishai kuomba msamaha, narudia tena. Naomba unisamehe, kweli niliteleza.
Sawa kaka, nimekusamehe.
Basi sawa, tupeane mikono. Mikono hii tumepeana kwa upendo na shetani ashindwe.
Amen. Vipi tena mama?
Kuna vichai tu hapo kwenye chupa kidogo, na wewe nenda kalambe lambe vitu vingi hapo.
Sasa mama, mimi nipo ndani.
Nenda kalambe lambe.
Sawa.
Yaani dada, uishiwi bando.
Asa mimi naishiwaje bando kwa mfano?
Mwenzangu sikuwezi.
Halafu ratibani. Umezoea kunitegea mimi kazi za nyumbani. Leo utaosha vyombo, utapika, maana wazazi wako wanavyokudekeza.
Ushaanza.
Leo sifanyi kazi yoyote.
Aya, shoga yangu. Jana ulikuwa na furaha na nini?
Tena umenikumbusha. Nikwambie kitu. Mwenzako jana. We, si nimekutana na
Jose, leo maeneo yetu leo umetembelea jitu mtu, jitu la mbavu, jitu limesheheni mjini lenye mifedha yake.
Vipi dada Zuri?
Karibu.
Asante Dazu.
Kaa hapo kwanza, niambie una mpya gani huko?
Safi Dazu. Hivi mdogo wako hivi yupo kweli Dazu?
Mdogo wangu gani? Maana yake hapa kuna Musa na Na.
Ehe, huyo mdogo wako na.
Kafanyaje tena?
Mdogo wako na sio kwa tulivyomwona mdogo wako kumpenda.
Kicheke bwana. Maana leo ilienda mbali, nishajua tena haya. Kalikurupua nini huko tena alichoshobela na kuja nyumbani. Kumbe umempenda. Haya, umempenda. Umempenda kivipi?
Mimi nataka mtolee barua mdogo wako nimuoe.
Unataka kumtolea barua na kumuoa Jose wewe?
Eh.
Serious kabisa.
Serious.
Ushaongea naye?
Mimi siongea naye.
Sasa Jose, umekuja hapa. Umekuja upo mstaarabu. Lakini baadaye mipango ikiwa sawa unaanza kumletea mizengo mizengo kwa mdogo wangu. Jose, nitakuletea, nitakujazia kwanza nzi pale, alafu nitakuletea Kigoma mwenyewe utoamini. Nitakujazia watu kama wote bwana.
Mimi nataka nikutoe hofu. Mimi bwana sina mambo haya kifupi.
Wewe sema tu una mambo hayo. Leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatatu.
Leo Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi nitakuletea jibu.
Milka! Milka! Njoo. Kaa. Nakuita.
Abe mama.
Mwanangu, nimekuita unieleze ukweli. Ile issue umepanga wewe, amepanga baba yako au umepanga wote?
Hapana mama. Naomba nikuhakikishie.
Nisimese tusumusu.
Sengo mwanaume, Sengo mwanaume, umekuwa kaka yangu. Baada ya kuitimiza mila na desturi, sasa umekuwa na umekuwa mwanaume. Wekea Sengo.
Ndisioso.
Shemeji yangu, usishangae sana. Hii ni mila na desturi ya kwetu. Hii ninaomba iwe ni siri ya nyumba hii. Kaka, unaweza kwenda.
Ndisioso.
Mungu ameleta heri na baraka zake. Mdogo wangu, umepata mchumba.
Nimepata mchumba? Haya, huyo mchumba nani? Katokea wapi na kanijuaje?
Mdogo wangu nisikilize nikuambie. Mwizi anamjua ambaye anayemuibia. Ila anayeibiwa kumfahamu mwizi ni vigumu sana. Na hata huyo anakufahamu vizuri, maana kakutaja na
Huyo mchumba nani na kabila gani kwanza? Nijue kama mapema.
mtu wa Tanga, mdogo wangu, Tanga.
We, usiniambie.
Tanga.
We.
Unakumbuka ile mboga tuliyokula juzi?
Nakumbuka.
Alipokuja ile kutaka kusema tu hayo mambo mdogo wangu. Kanitoa na hiyo.
Mama.
Nikasema hapa ndo penyewe nilipokuwa napatafuta kwenye familia yetu. Mdogo wangu ukikubali tu, mjengo tunaubadilisha.
We.
Ala.
Ehe.
Yaani wewe acha. Musa. Mtu mdogo wangu.
Hapo ndo tutajie nani, tuna haraka kumjua.
Nani jamani? Ah, yaani nina shauku.
Kweli. Jose.
Jose. Jose gani? Mbona sasa hilo jina kama la Kikristo afu mimi naona sielewi jina langu mimi Nasra wewe Jose. Jose gani?
Mdogo wangu kwenye masuala ya dini yule kaka. Toa shaka. Kakubali kabisa kubadilisha dini na kasema atakuwa swala tano.
We.
Kabisa.
Ehe, anakaa wapi?
Jose mwenye duka pale hapa Mangi, upande huku yeye lile duka jipya, yule mkaka wa mle dukani.
Ha. Jose. Jose yule mamake anauguza kidonda miaka nenda miaka rudi.
Ndo huyo. Huyo.
Kwa mimi tena nikaolee nikamuuguze mamake kile kidonda, si ndio manake? Ha, dada kweli umenichoka. Amnitaki humu ndani.
Nasra, msikilize dada anachongea, sio unaongea ongea tu.
Kaka, sitaki. Yaani tena, yaani hapa sasa ngoja nimfuate huyo huyo Jose. Naenda huko
Wewe.